Hatimaye aliyesubiriwa atoe kauli yake muda mrefu, Esma Platnumz leo ametumia ukurasa wake wa Instagram live akizungumza mwenyewe juu ya mahusiano ambayo yapo kati yake yeye pamoja na Harmonize. Mimi najua umesikia watu wengi sana wakizungumzia mahusiano haya. Nilikujuza pia kwamba DJ7 alizungumzia pia mahusiano ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz, namna ambavyo wali connect dot, namna ya kufanya zile vocal na vitu vingine. Lakini pia kumekuwa na story nyingi sana hapa katikati ambazo of course naweza nikasema final yake imekuwa inasumbua. Yani final say mimi niseme alikuwa ni Esma mwenyewe ndo anaweza kumaliza mchezo. Hii leo nafikiri ameona sio kesi, naweza nikasema chochote kuhusiana na mahusiano haya ambayo mimi mwenyewe nayasikia kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Jama, Esma mwenyewe anasema eti mbona kama na yeye anayasikia tu kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nimekujuza pia moja kati ya ushahidi ambao ameutoa DJ7, DJ wake na Harmonize, namna ambavyo anafahamu ukaribu wa Esma Platnumz na Harmonize na namna ambavyo ngoma hiyo ilirekodiwa pale nyumbani kwa Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Nakumbuka nilikujuza vizuri tu kile ambacho alikiandika juu ya Esma Platnumz kuingiza voice kwenye nyimbo yake na akamshukuru sana Esma. Kumradhi kidogo kuhusiana na Esma Platnumz kwa sababu Harmonize kupunguza matatizo aliandika Esma, hakuweka Platnumz. Platnumz tunafahamu ni Esma Platnumz, lakini yeye alisema nakushukuru rafiki yangu Esma kwa kuniingizia hizo sauti za kike zinazosikika chini ya nyimbo hii, na baadaye akaandika mengi zaidi kwamba rafiki yangu wa karibu umekuwa mwema, mkarimu na sifa nyingine nyingi tu ambazo alimpa Esma Platnumz. Bana bana, kumradhi na hizi Platnumz zangu cause nimejikuta kama nimezizoea hivi, lakini Harmonize hakuweka Platnumz, so watu wakajua tu kwamba basi ni Esma huyu huyu dada yake Diamond Platnumz. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hii story ya Harmonize na Esma kuwa na mahusiano haijaanza jana. Hizi ni story ambazo zipo way back huko, tumekuwa tukizisikia kwamba wana mahusiano. Unafahamu hii story vizuri kabisa eh? Na kuna time wakati ngoma ya Harmonize imetoka inaitwa Single Again, Esma Platnumz aliipost kupitia ukurasa wake wa Instagram video moja clip kali ambayo alikuwa akiimba nyimbo ya Single Again. Watu wakasema inawezekana vipi Esma anapromote mziki wa mtu ambaye hapatani na kaka yake? Yani imekuwa ngumu yeye kupromote mziki wa kaka yake Diamond Platnumz ambaye wengi wanafahamu kafanyaje, yani mapambano ambayo ameyafanya Diamond Platnumz mpaka wao kufikia pale, hana budi kusapoti kazi ya kaka yake na kusapoti vita alionayo kaka yake. Yani ni kama Esma ameenda against Diamond Platnumz. Kwenye jumbe za watu wengi wanasema Harmonize awe makini sana kwa sababu wanawake ni mayuda, watakuja kumfanya kitu kibaya. Anasema huwezi kuwa na mahusiano na adui wa kaka yako. Kama Esma amekubali kuwa na mahusiano na Harmonize, basi kuna mchezo anaocheza. Harmonize utakuja kunisimulia, atakuacha ukiwa umepokotika kila kitu. Hayo ni baadhi ya maoni na kurudisha kwenye jibu ambalo amelitoa Esma Platnumz. Esma ametumia ukurasa wake wa Instagram akiwa live, alikuwa akijibu maswali tofauti tofauti ya mashabiki zake. Moja kati ya mashabiki zake alimuuliza swali akitaka kujua ukweli na undani juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. Esma Platnumz anasema wiki hii inaniumiza sana cause kuna story nyingi ambazo mimi nazisikia watu wakinisingizia, yani kunihadisia pia. Unajua mtu akikusemea kitu ambacho wewe hufanyi ni kama anakuhadisia filamu hivi. So Esma anasema wananihadisia tu cause mimi mwenyewe sifahamu ninayoyasikia. Yaani in short, yeye mwenyewe ni mgeni na story hizi ambazo zinaendelea. Bana bana. Esma anasema kiukweli inamuumiza kwa yale ambayo anayasikia, lakini ni story za uongo wiki hii ambazo zimekuwa zikiendelea. Anasema sijui kwa nini watu wananifanyia hivi. Alikuwa na rafiki yake wa karibu alimwambia, wewe unafahamu mahusiano yangu yote na watu wangu, kwamba na kwamba pia Esma hana mahusiano na mtu mmoja, kwa sababu mwenyewe alimuuliza rafiki yake, unafahamu mahusiano yangu yote, sasa inakuwaje wananisingizia kiasi hiki? Akimaanisha kwamba mahusiano ambayo wanayasikia ama ambayo watu wamekuwa wakiyasema yeye na Harmonize ni kumsingizia tu, yeye hana mahusiano yoyote na Konde Boy. Bana, nikujuze tu ama nikupe nafasi uniandikie tu kile ambacho wewe unahisi kitakuwa sawa kwa Esma Platnumz kwa majibu yake, lakini juu ya historia ambayo unaisikia unahisi kuna ubaya gani kama Harmonize na Esma Platnumz watakuwa kwenye mahusiano ile serious kabisa na wakaweka public na baadaye hata kufunga ndoa. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber. Mimi na sign out mida hapa mpaka baadaye nikirudi.
Mimi nitakuwa na story mob pia hapa hapa mjengoni. See you next time until we meet again. Mimi naitwa Sam.
Touch of Rich Star.